Haya, mtazamaji, karibu tena. Tumeingia katika sehemu ya lala salama hapa ndani ya ukumbi. Na nilikuwa nimewacha wageni wangu wawazie swala moja kabla ya kuweza kufikia ukingoni wa kipindi hiki. Wakili Salim, nianze na wewe. Je, upinzani una nafasi ikiwa utakuwa na mgombea mwenza ambaye anatokea kizazi cha hawa vijana wa Gen Z ama namna gani?
Swala la Gen Z limejichipuza kuanzia mgomo wao wa mwaka uliopita, na kila mrengo unajaribu kiasi kwamba waweze kuvutia upande huo. Ulimsikia hata kinara wa ODM Oburu Oginga akisema chama cha ODM ni cha Gen Z, kama ingawaje aliongeza kama rika yangu kama mimi Gen Z. Lakini mwanzoni kule alisema ya kwamba atakayekuwa kinara wa ODM ama mwenye atakuwa anachukua hatamu ya kuongoza hatakuwa mtu wa marika yake, atakuwa kijana mdogo. Kwa hivyo kila kizazi kinajaribu, kila mrengo unajaribu kuvutia sana upande wa Gen Z. Tulivyoona pia pale kwa Sifuna jana, wanajaribu kujipendekeza sana na kuzungumza maswala yanayowahusu Gen Z, wenye waliuawa, vijana ambao walikuwa wanapigania haki zao na kadhalika. Na vile vile tukiona upande wa United Opposition pia wanajaribu kujipendekeza waonekane kama watu ambao wanaegemea upande wa Gen Z. Na tunakumbuka alivyosema Babu Owino jana ya kwamba wale wamebaki na chama cha ODM, lakini sisi tuko na wanachama, tuko na wafuasi wa ODM.
Naam.
Kwa hivyo iwapo muungano wa opposition, United Opposition, wataweza kupatia nafasi kijana kama mgombea mwenza, itaweza kusaidia nafasi zao kiasi kwamba waweze kuonekana na kushawishi wapiga kura vijana. Lakini bado kuna changamoto ya kwamba tunavyoona vijana ambao wanapatikana hapa Kenya wengi hawajajisajili kama wapiga kura na hawana nia ya kujisajili kama wapiga kura. Lakini wapo wataweza kuhamasishwa waweze kujisajili kama wapiga kura, huenda ikaongeza kiasi kwa kunufaisha nafasi ya United Opposition. Hata hivyo.
Asante.
Yeah.
Mheshimiwa Miruka.
Kuna kitu moja nataka nikwambie Nimrod, eh? Hii siasa ni ya kujituma. Ukiangalia siasa za Kenya, wazee wamekita mizizi. Uangalie serikali, uangalie opposition. Hata even appointment is very hard for you to get a youth being appointed.
Wameifanya kama biashara.
Wameifanya kama biashara ya uzee. Kwa hivyo Gen Z number one wawe voters. Number two wajitokeze tena. Unajua ukikaa huko backbencher ni ngumu sana kutambulika. Ukiangalia sasa katika muungano wa saa hii, Sifuna ni kijana mzee, he must be above 40. Sasa hapo mwenye ako kijana bado amezidi 35 years, I'm sure ni ya Babu Owino. Kwa hivyo vijana bado wako na changamoto ya kujiunga ndio at least wasikike. Unajua wao wanaamini kwamba maandamano maybe ndio itafanya wasikike. Unajua ukishafanya maandamano, ukishamaliza what next? Bado mzee atarudi kukalia. Kwa hivyo wako na chance ya kukaa vile wanataka in future, but wazee hawatawapea nafasi. Ukiangalia United Opposition ni wazee tupu. Matiang'i mzee, Wamunyoro mzee.
Ni watu wamekuwa kwenye ulingo wa siasa kwa muda mrefu.
Watu wamekuwa katika yes. Kwa hivyo vijana lazima, si mimi jana kama nafasi yao iko kwa sahihi. Maybe siku za usoni.
Naam. Unakubaliana na hilo Soila ama namna gani? Naam.
Sikubaliani na hiyo, ingawa sio lazima ati kukikuwa na kijana kama deputy president ati watamfuata, hapana.
Ati watu watamfuata.
I mean, belief yangu ni kwamba vijana wanataka tu a platform, kwa sababu ni ukweli vile amesema wazee wameshika ule ulingo wa siasa kabisa, na wameifanya ni kana kwamba ni yao nafasi ile, na lazima wawe ndio wako mbele ili wengine ama vijana wakuje nyuma. Tena kuna kuanga na notion ya kuwa vijana bado hamjakuwa kimawazo kuelewa mambo ya kisiasa, unaona. Alafu pia wakati wa maandamano kulikuwa hakuna kiongozi, kwa hivyo ni nani ambaye atakayesimama kupigania haki ya vijana? Lakini tukiangalia vizuri sana, si kwamba kujakuwa na ile nafasi, na hivyo basi si lazima ati kuwe na kijana ambaye atakuwa deputy, but ukipatia vijana nafasi ya kuwa wao ndio wako na usemi katika ile United Opposition, watakupatia kura kwa sababu wanaona in the near future wataelewa ni nini kinachoendelea katika ulingo wa siasa na vile watakavyokuwa kujiground ili wachukue nafasi zingine zitakazokuja.
Naam.
Yeah.
Kauli hiyo hiyo, ndugu yangu Javas.
Unajua Nimrod, ujana ni maji ya moto, hayasalii yakiwa moto.
Moto.
Kwenye upepo ama penye mawimbi, kama tu vile moshi humezwa na tufani. Kwa hivyo masuala ya vijana kuwa na ushawishi mkubwa sana katika uchaguzi wa mwaka 2027, ndio ushawishi huo utakuwepo, lakini utakuwepo kulingana na uegemeo ama msukumo wa sera na miungano. Pili, jinsi mheshimiwa alivyosema, kuna swala la kujituma na pia kuna swala la nia. Je, wana nia? Nia hiyo ni ya kuwa wapiga kura tu ama kutaka kuwania viti? Ukiangalia katika wawakilishi wodi katika county assembly zote takriban 1400 karibu 50, wangapi ni vijana?
Na 50.
Na hiyo ni wodi tu. Je, nia ya vijana kuwania viti katika wodi ni gani? Pili, nia ya kuwania viti kama wabunge ama hata gavana. Katika historia ya Kenya kumekuwa na magavana karibu wawili peke yake. Sang wa Nandi alichaguliwa kama ni kijana, nikidhani peke yake pengine.
No.
Wengine wamekuwa ni watu ambao wamezidi ule umri ama hata nafasi ya mgombea mwenza. Ronnie Osumba mwaka 2013 alikuwa mgombea mwenza wa Peter Kenneth. Na unaona kwamba hiyo tiketi hata vijana wote, nakumbuka hata ile tagline yao tuna Westmec ilikuwa kutaka kuvutia vijana.
Hawakujitokeza.
Je, vijana walivutiwa na tagline hiyo? Hawakuvutiwa. Kwa hivyo inastahili kuweza kuchunguzwa ama kufanyiwa utafiti, mbona vijana wana msisimko wa kisiasa lakini kija katika kujitolea kuwania kiti ama kupiga kura kwa misingi ya sera fulani kuna upungufu. Tatu, ukiangalia usajili wa IEBC, vijana, asilimia vijana ambao wamejisajili, wale ambao walikuwa hawajasajiliwa, hata sidhani kwamba imepita asilimia 3. Kwa hivyo kuna changamoto pale. Wabunge wote watakuambia kwamba hata baadhi ya viongozi kwamba katika mikutano vijana watakuja kwa wingi, lakini katika kupiga kura vijana wengi hawana kura.
Umesema wazo zuri sana, kwa sababu nataka tuligeuze kwa njia nyingine, kwa sababu hawa vigogo ambao tunawazungumzia wamekuwa kwa muda mrefu, hawawezi kufanya mikutano yao ya kisiasa bila vijana. Huwezi kukuta vijana ama wazee umri wao ndio wanakwenda katika mikutano. Chukua mfano wa Tononoka pale, kuna vigogo wa kisiasa walikuwa pale, lakini huwezi kukuta watu wa umri wa kusema kama vile Daktari Oburu Oginga au Mishi Mboko au saa nyingine hata Hassan Joho mwenyewe, utakuta ni watu wa umri mdogo. Sasa inamaanisha nini? Kwamba ndio sera zao zisikike, zinakwenda kwa vijana, lakini tunawahitaji kupiga kura halafu tumalizane na nyinyi. Ama inamaanisha
Viongozi wametambua utumbo mwepesi wa vijana. Kwanza, wanahitaji hela. Pili, kwa sababu wengi wao, baadhi yao ni watu wenye miraba minne, wanataka kuja wawe walinzi katika mikutano ya kisiasa. Tatu, unaona kwamba unajua wana ile hamu ya kutaka kujihusisha na kuwa karibu na viongozi wa kisiasa, na viongozi wanajua kwamba hiyo ndio tamaa ya vijana wengi. Wengine wataambiwa kwamba utapata biashara hapa na pale kadhalika, kutaka pia kufurahisha baadhi ya viongozi. Lakini wengi wapiga kura kwanza ni kina mama, pili wazee. Lakini katika mikutano hii ya hadhara hutawaona wengi. Martha Karua mwaka 2022 alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga.
no.
Iwapo asilimia 50 ya kina mama wangepigia Raila kura kwa sababu ya Martha Karua, pengine Raila angeshinda.
Ya kina mama.
Lakini kuna mambo mengi ambayo mama atajiuliza kabla kwenda kupiga kura. Hata piga kura kwa sababu ya jinsia peke yake. Jinsia peke yake sio kivutio. Mtu kuwania kiti kama rais na yeye ni kijana, ujana peke yake sio kivutio cha kutosha. Kwa hivyo inastahili kwamba vijana pia waweze kukomaa na kujiandaa katika uongozi. Mimi mwenyewe tamaa yangu katika masuala ya uongozi, masuala ya kisiasa, masuala ya sera ilianza nikiwa katika shule ya upili. Nilipoenda chuoni nilikuwa tayari ni kiongozi katika chuo. Kwa hivyo tamaa hiyo ilikuwepo tangu wakati ule. Tamaa hii haivumbuliwi baadaye katika uzeeni. Sasa jinsi kakangu wakili mwenzangu alivyosema hapo awali, mwaka 2024 vijana kwanza waliguswa na ule ushuru ambao ulikuwa umependekezwa katika digital tax. Hiyo iliwagusa sana. Lakini kama hiyo ingekuwepo, Pengine mambo mengi yangewagusa, lakini hawangejitokeza jinsi walivyojitokeza. Kwa hivyo nadhani kwamba tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 na baadaye hata na zaidi, lazima tuanze kusemezana kama nchi. Viongozi hawa ukiangalia baada ya kizazi cha viongozi kama wakina Rais William Ruto kutoka mamlakani baada ya kumaliza tamu yake ya pili kwa mfano, ni kizazi cha watu ambao wako miaka ya 40 kadhalika 30 kuchukua usukani. Je, wamejitayarisha? Nia ya kuingia katika usiasa ni gani? Kwa sababu ukiangalia Nimrod, baadhi ya changamoto hapa nchini ambayo tunayo ni kwamba mtu anajua akiingia katika siasa ni kupata mali ya haraka.
Haraka.
Pasi na hiyo pengine watu watataka majukumu, kutwikwa majukumu ya uongozi. Kwa hivyo lazima tuanze kufikiria upya jinsi ya kuweza kukarabati na kuweza kufinyanga uongozi na utawala, ili vijana pia waweze kuona kwamba uongozi ni masuala ya utendakazi kwa manufaa ya wananchi.
Na nimeambiwa nina dakika moja tu niitumie kwako wewe Wakili Salim. Unahisi kuna athari yoyote ikiwa mgombea urais yoyote atapuuza vijana, ama itakuwa ni kazi kama kawaida tu kwamba hawahitajiki kwa idadi kubwa, ila tu tuwafikirie kina mama, wazee nyumbani, vijijini na kadhalika?
Nilikwambia kwamba kuna kikundi cha vijana ambao tunawaita Gen Z, ambao ni vijana tofauti sana na vile tumekuwa tukitizama vijana hapo awali. Kuna hao vijana ambao wanatumika na wanasiasa, ni tofauti na wale wenye lienda kwenye maandamano. Hao hawahitaji pesa ya mwanasiasa. Hata hii pesa yenye rais anapeana sijui ati nyota, hawaendi huko. Wao pesa yao ni uchumi wa kidijitali. Ndio maana ilipoguzwa ushuru wa kidijitali walienda kuandamana. Wanalipwa na TikTok, wanalipwa na sijui nani, hapo ndo wanatumia muda wao. Kwa hivyo wao hawategemei ya kwamba ati kuna mwanasiasa atawaita sijui awapatie pesa. Pia hao ni kikundi fulani cha vijana ambao wanafanya hiyo kuanzia awamu ya kitambo, lakini kuna hao vijana ambao sasa wanajichipukiza ambao wanaitwa Gen Z. Hao wakiweza kuwa organized vizuri wanaweza wakaleta mabadiliko, na tuliwaona mwaka 2024. Kwa hivyo kama kuna mgombea ambaye anaweza zungumza lugha yao na awashirikishe, sababu wanachohitaji si kupewa handout, wanahitaji kushiriki kwenye meza ya maamuzi, waweze kushirikishwa, then wanaweza wakaleta mabadiliko makuu sana katika uchaguzi ambao tunaelekea mwaka 2027.
Lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi inaonekana hawako kwenye meza ya mazungumzo.
Yes, hawapo.
Walioko kwenye meza ya mazungumzo ni kina Daktari Oburu Oginga na wengineo.
Yes. Na kama hii itawakasirisha then wataleta mabadiliko bado.
Asante, ninasema asante sana Irene Soila, vile vile wakili Salim Odenyi, Mheshimiwa Alpha Miruka na vile vile kakangu Javas Bigambo. Shukran sana kwa muda wenu. Hatuchukulii jambo hili kwa mzaha, tunasema kila wakati mnapokuja na kutoa nafasi zenu na mawazo yenu, mawaidha na kadhalika, tunasema asante. Mtazamaji, tunakuacha na kauli kutoka kwa wananchi kutoka Taita Taveta wakizungumzia mada hii hii. Tutafanya kazi hii tena wiki ijayo. Kwaheri kwa sasa.
Katika mada hivi leo tunapoangazia nafasi ya naibu wa rais, je, wadhifa huu utakuwa na mhemko gani katika uchaguzi mkuu ujao, hasa ikizingatiwa kwamba nafasi hii katika siku za hivi karibuni imevutia hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Na sasa nimeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Itakuwa ni ngumu na si rahisi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wameanza kung'ang'ania ni nani atachaguliwa, wengine tayari wameanza kutukanana kwa sababu ya hiyo nafasi. Kwanza tukiangalia upande wa President Ruto, ndio akuna kibarua kigumu sana, kwa sababu sasa mara ODM inang'ang'ania nataka hiyo tikiti tena ni peupe na nani Kithure Kindiki anaambiwa hii tunaitaka na anasikia. Ukiangalia kama watu wa Mombasa pia wanataka kutoa mtu wao. Haya, ukiangalia kama nini Sifuna naye pia lazima watoe mtu wao. Kwa hivyo hii kiti kuna changamoto sana, na kuna kibarua upande wa president kusema ninataka kutoa deputy president kwa kabila fulani. Sasa hiyo ndio itamkula kichwa sana.
Ni kweli this time wacha hii naibu wa rais iende kulingana na numbers za wale wafuasi wako na kura milioni ngapi. Hiyo ni muhimu, lakini changamoto itakuwa rais atakuwa na kazi ngumu ya kuidentify nani atakuwa mwenzake wagombania kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu population unajua inategemea na population, na population yetu ya Taita Taveta County, kwa kusema kweli, population yetu ni ndogo. Hata makamu wa rais hatawezi kupewa, hata mawaziri hatawezi kupewa, kwa kusema kweli. Unajua, unaangalia numbers, umepeleka numbers ngapi kwenye meza?
Lazima lilete mchakato, kwa sababu tulikuwa tumesema hata hii kiti ya rais lazima itembee kila mahali. Kwa hivyo kama kiti ya urais itakuwa inatembea kila mahali, pia naibu wa rais lazima kwetu itakuwa ni swala nzito sana. Kama rais hataweza kufanya haki kwa watu wengine, labda lazima italeta shida. Kwa hivyo kiti ya naibu wa rais kwa ufupi iko moto kwetu na ni ya muhimu sana. Inategemea kama rais atakuwa amechagua upande gani ama upande gani, lakini lazima aangalie side zote.
Hizo kauli za wakazi wa kaunti hii hapa wakisisitiza kwamba nafasi ya naibu wa rais itakuwa na mhemko wa aina yake, lakini hata hivyo wakisema huenda jamii ndogo zikawa na wakati mgumu kupata wadhifa huu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.